Bima za afya kwa Mtanzania ni kitu muhimu. Ndiyo maana NHIF wamekuja na huduma zao, huduma zenye kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi anapata haki ya kuwa salama kiafya. Meneja wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya mkoani Iringa, Mheshimiwa Agnes Chaki aliweza kuzungumza machache ili kuonyesha ya kwamba namna gani wananchi wanatakiwa kuzingatia bima za afya na kwa namna gani NHIF inawajali kama Watanzania. Jina langu ni Barton Zeno.
Kwa jina naitwa Agnes Chaki, ni meneja wa Mfuko wa Taifa ya Bima ya Afya mkoa wa Iringa. Sisi kama Bima ya Afya Taifa na mkoani tuna utaratibu wa kutoa elimu kwa wanachama wetu. Kwa mwaka tumejipangia twende wapi, tuwafikie watu gani. Kwa hiyo kwa ujumla sisi kwa sababu tunataka watu wajiunge na bima ya afya, tunawafikia makundi yote. Na ndio maana hata katika utaratibu wetu wa usajili tumesajili makundi yote, watumishi, lakini na watu ambao wako kwenye sekta isiyo rasmi ya ajira. Kwa hiyo zoezi la kutoa elimu ni zoezi endelevu. Kuna wengine unakuta tumewafikia, wengine hatujawafikia. Kwa hiyo tuna programu mbalimbali za kuhakikisha tunawafikia wananchi wote kwa ujumla, waelewe umuhimu wa bima, lakini pia tunawapa uelewa juu ya elimu ya bima ya afya NHIF.
Lakini pia ziliweza kuelezwa sababu fulani fulani ambazo zinasababisha kuwepo kwa changamoto kadhaa, na hii ilitufanya tuone ya kwamba kumbe kinachotakiwa ni elimu zaidi.
Changamoto sehemu zozote zipo, lakini tunaangalia ni namna gani tunaweza tukatatua changamoto husika. Kwa mfano wanachama wetu sisi tumesajili vituo mbalimbali, tumesajili vituo kuanzia ngazi ya dispensary mpaka hospitali ya taifa. Kwa hiyo kwa mwanachama mwenye kadi ya NHIF ana uwezo wa kwenda kwenye kituo chochote tulichokisajili kwa kuzingatia hali yake ya ugonjwa. Lakini pia na huduma kule atapata kwa kuzingatia ngazi ya kituo husika. Serikali inasajili vituo kwa kuzingatia ngazi husika. Kwa mfano, huduma ambayo unaweza ukaipata kwenye zahanati, huwezi ukaipata kwenye health center, kituo cha afya, kuna hospitali ya wilaya. Kwa hiyo jinsi tunavyopanda, unatoka zahanati unaenda kituo cha afya, unaenda hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa, mpaka unafika hospitali ya taifa. Huduma zinaenda zinatofautiana. Kwa hiyo inawezekana mwananchi anaweza akawa na shida kubwa ambayo inaweza ikatatuliwa kwenye hospitali ya taifa, lakini yeye akaenda kuipresent kwenye zahanati. Kwa hiyo akifika pale ni lazima atapewa, kuna utaratibu wa rufaa. Kama ile zahanati haina uwezo wa kutibu ugonjwa alionao, atampa utaratibu wa rufaa, atampeleka ngazi ya juu yake. Akifika kwenye ile ngazi aliyopelekwa, kama na wale hawana utaalamu au hawana vifaa vya kuchunguza ugonjwa alionao, atampa rufaa, ataenda kwenye ngazi inayofuata. Tumeweka utaratibu. Zamani tulikuwa na utaratibu wa kuwapeleka wanachama wetu kwenda kuchukua dawa kwenye pharmacy ambazo tumesajili. Yaani kama pale hospitali amekosa dawa, kuna fomu maalum kabisa anaenda nayo kwenye pharmacy ambayo imesajiliwa. Lakini baadaye serikali ilikuja kuondoa huo utaratibu kwa lengo la kuwaondolea wanachama hizo shida za kuwa ametibiwa hapa alafu dawa anaenda kuitafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo serikali ilitoa maelekezo kwamba vituo vyote hasa vya serikali vihakikishe vina dawa katika maeneo yake pale. Kwa hiyo kwa sasa hiyo changamoto ya kwamba mwanachama ameenda amekosa dawa alafu ameambiwa aende kwenye pharmacy haipo. Tunachokifanya, tunahakikisha tunawasiliana na watoa huduma wote wahakikishe hata kama ile dawa hana pale, ahakikishe anaenda kumtafutia mwanachama dawa na aipate pale pale kituoni, sio nje ya kituo.
Licha ya kuwa NHIF inawajali wananchi wake, lakini bado kuna wengine hawana kadi za bima na pengine hawaelewi kuhusiana na bima. Hili nalo liliweza kuzungumzika kinamna yake.
Kwa watu wale ambao hawana bima, sisi kama mfuko tunaendelea kutoa elimu ya kuwaelimisha wawe na bima, bima ya afya, iwe ya NHIF, iwe ya CHF. Kikubwa ni mwananchi awe na bima ili iweze kumrahisishia kupata huduma za matibabu. Hapo nyuma serikali ilikuja na mswada wa bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo kwa swali lako, huku tunakoenda Kwa sababu bado uko kwenye mchakato ule mswada, huko tunakoelekea wananchi wote watakuwa na bima ya afya. Na ndio maana kuna kipindi ulikuwa unasikia tunatoa elimu kuhusiana na bima ya afya kwa wote, bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo sasa hivi tunachokisubiri ni ule mswada upite uwe sheria ambao sasa utamfanya kila mwananchi awe na bima ya afya. Kwa sasa tunaenda tu kama hiari, mtu amejisikia anataka bima ndio anakuja. Lakini tukienda kwenye ule mswada wa bima afya kwa wote, ni dhahiri wananchi wote wataingia kwenye bima ya afya.
Na hapa ni katika ofisi za NHIF, ofisi ambazo zinahusika na utoaji wa bima za afya kwa wananchi. Tulikuwa tukizungumza na viongozi wa hapa kuhusiana na bima wanazotoa kwa wananchi pamoja na huduma ambazo wananchi wanakutana nazo katika vituo vya afya zinakuwa na changamoto gani. Nikiripoti kutoka hapa katika ofisi za NHIF, mimi ni Priska Miruka, Iringa.
Hakika taifa linawajali watu wake, ndiyo maana huduma za NHIF zipo kwa ajili ya kila Mtanzania. Nikukumbushe usisahau kusubscribe Barton TV kwa mengi zaidi. Jina langu ni Barton Zeno.